Wewe nitakuumiza mimi, nitakukanyaga. Unajua mimi sichekeshi. Mia yeye.
Ngoja basi, ngoja tu nikupe. Nikupe.
Siletee mawenge mimi. Ah, vua basi.
Sikuletei mwenge.
Buku. Tulia, acha mapepe. Nini sasa?
Yaani buku. Yaani jamani, yaani unichukulia viatu na hela 5,000 na sasa hivi tena buku jamani, nitakula nini? Na suruali.
Nini?
Na nitakula nini sasa kama hiyo buku umebeba?
Aniona ameendesha buku kuliko wai wako. Wa mimi nitakutoa roho mdogo wangu.
Sasa ukaniibia viatu, ukaniibia kila kitu.
Afu hebu fua mkono.
Hii hapa.
Wewe kolo nini?
Wewe unaendaka msikiti gani kwanza wewe?
Oh, mimi sio shehe. Nishakwambia mimi sio shehe. Mimi yeye. Afu una bahati mbona?
Yeye.
Mimi yeye.
Ah, yeye.
Yeye. Sema yeye.
Ah, yeye.
Ayeye.
Yeye.
Ayeye.
Yeye.
Eh, ndo hivyo hivyo.
Jamani. Jamani. Yaani umeamua kunitapeli kabisa shehe. Na unakataa wewe sio shehe, wewe ni yeye. Yeye. Yaani yeye, sijui ni nini yeye. Jamani, kwa tu niende kwa mwenyekiti.
Hii ni tabia hatuikimbii, inatufuata njia nyeusi, taa za ndani zinazimika pole pole. Kuna siri nyuma ya tabasamu, kuna damu chini ya urembo, kuna ahadi hazijakamilika na macho yanayoficha jana. Tulikuwa marafiki, tukawa zaidi, tuligawa njaa, tukagawana ndoto. Leo mbona simu zako ni giza, majibu yako ni mafumbo ya moyo.
Shwari, vipi mwanangu?
Bora kama ni. Kwa TV umetoa wapi?
Mimi ndo harakati zangu hizi, mimi fundi hizi, ukisikia fundi Chuga, fundi Chuga tuga mwenyewe ndo mimi. Hizi ndo harakati zangu. Hapa nimepigiwa simu na mteja, nimetoka ofisini kwangu huko, nimeenda kwa mteja, nimechukua mali hapa, naenda kufanya harakati zangu. Hivi unavyoona naongea na wewe, nina mchongo na usikilizia Azamu, wanatafuta mafundi wa ving'amuzi. Mimi mwenyewe naenda kusaini hiyo.
Wewe majuto sio?
Najutia kweli kazi ya ufundi baba. Umejuaje? Kazi hii ina lawama kuliko faida.
Wewe unanijua?
Wewe mwenyewe unijui.
Unanijua nakuuliza.
Kwani tatizo nini ndugu yangu mpaka tuanze kujuana ndugu yangu?
Acha vipi kinege? Leta TV ule.
Ndugu yangu ya wapi hii mbovu?
Ndio hiyo
Hii mbovu ndugu yangu ya wapi?
Acha vipi kinege? Wewe mimi nitakuja nikuue kinege ile. Wewe. Bado uko hapo si ndio?
Kuna siri nyuma ya tabasamu, kuna damu chini ya urembo, kuna ahadi hazijakamilika na macho yanayoficha jana. Tulikuwa marafiki.
Vipi mbona kama
Ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Si unanielewa?
Sasa kwani shida
Yaani jana kuja kuulizia watu. Juzi kuja kuulizia watu. Kwa hiyo na mimi mtu kuniletea mapira kila siku eh? Na hiyo TV unamletea nani? Aya kwa maana shida ya TV nani? Njia ulojia ndio njia hiyo hiyo uondokee. Tunakuja mimi ndio unaniletea mipira yako ndio kuhifadhi kwangu.
Oa, nisikilize basi. Hii TV yenyewe ndo kunihifadhia humu ndani, mimi nishakula.
Wewe kwako unapo hauna? Wewe unakuwa kweli, si kuhifadhi kwako. Njia ulojia ndio njia hiyo hiyo uondokee.
Asema mtu kwani shida nini?
Mama mtu kitu gani wewe? Kila siku unatamia mapira wewe vipi wewe? Eh, unaona mimi naziki sana na vitu vyako, vitu vyenyewe vya wizi. Nikuja kukamata polisi.
Wale nifukuza si ndio?
Bwana toka bwana, sina shida bwana wewe.
Baridi basi haina noma. Mimi naondoka.
Yo, Easy lo. Milasta ile. Ilo jizi lo.
Wasema chunguza mimi nitakuja kukaba mama.
Wewe umkabe nani? Umkabe nani? Umkabe nani? Toka bwana wewe.
Unanifukuza?
Wewe mwenyewe mkabaji vile vile.
Hilo baya hilo. Nakuja napajua kwa kupata.
Wasami kwako siji tena ni hiyo no ya Sawa,
Nataka kukaa na wezi. Hilo mirasta. Jizilo. Oh, jizilo likamateni hilo. Baridi barafu. Pasi kubwa hiyo. Ah.
Odi.
Karibu.
Odi paka hapa.
Karibu.
Habari za saizi?
Salama, vipi hali?
Salama, kwema mama.
Kwema, vipi hali?
Ah, salama kabisa.
Karibu tupo mama.
Asante sana.
Karibu.
Ah, asante za hapa.
Nzuri, za huko kutoka hapo.
Ah, nzuri. Ah, samahani mama, Chata nimemkuta.
Chata. Chata hapana, ametoka. Then vipi wewe ni nani yake?
Ah, Chata mimi na rafiki yake.
Mbona ulivyo wewe na alivyo Chata hamuendani wala mfanani?
Hamna mama, mbona tunaendana tu. Kuna tofauti yote baina yangu mimi na Chata?
Ah, sawa. Kwa hiyo akija nimwambieje?
Ah, akija utamwambia rafiki yake Yuzo alikuja kumuulizia.
Ah, Yuzo.
Eh.
Sawa. Karibu sana baba.
Haya, asante mama.
Haya, asante mwanangu. Karibu eh.
Haya.
Mtoto ana maadili huyu. Eh, Chata mwanangu.
Kwanza mimi nishukuru, lakini nadhani nimekuelewa vizuri sana. Kikubwa sisi tunachohitaji kama serikali ya mtaa ni ushirikiano kutoka kwenu. Lakini kingine, nyinyi ni jeshi la polisi na sisi hatuna nguvu kama nyinyi. Nyinyi mmekuwa watu wenye mamlaka na kila design ya mbinu za kuweza kumkamata mhalifu. Hawa vijana wangu niliokuwa nao ni vijana ambao hawana mafunzo kama jeshi la polisi. Nadhani tukishirikiana pamoja na nyinyi tunaweza tukakamilisha hili jambo kwa haraka na kwa wepesi. Nadhani umenielewa.
Chama, hilo halina shida. Tutahakikisha nguvu wanazozitumia wao kupora watu, nguvu wanazotumia wao kuwaibia watu, basi na sisi tutahakikisha nguvu hizo hizo tutahakikisha tunawasambaratisha wao. Kwa hiyo ni kuondoe wasiwasi, ni kuondoe hofu, hilo swala tutalimaliza bila wasiwasi.
Basi vizuri sana. Mimi nikushukuru sana.
Kuwa na amani.
Karibu sana.
Haina shida.
Tunapowapigia simu basi muwe wepesi.
Hilo usijali. Tutalimaliza.
Kuna siri nyuma ya tabasamu.
Achia begi.
Kando ya barabara, pesa za haraka, ndugu wanauza roho kwa ahadi. Kila kona kuna sauti za roho zinabeba majina tuliyoficha. Hii ni tabia zinatuua taratibu, upendo, usaliti vinafichwa kwenye vicheko vyetu. Hey, hii ni tabia zinatubeba hadi shimoni, tunacheka, tunalia, tunazama kwenye maneno yetu. Hii ni tabia hatuikimbii, inatufuata. Njia nyeusi, taa za ndani zinazimika pole pole. Hii ni tabia, nafsi zinagawanyika. Je, Tutabaki au tutapotea? Usiku wa jana mlango uligonga, ukaingia ukimya na harufu ya hofu. Macho yako yakaniomba msamaha, midomo yako ikaniba pumzi. Mtaa umeniona nikikimbia kivuli, nikitafuta namba ya mwokozi mpya, lakini hata wachawi wanauliza kwa nini moyo